Kuanzia Mwanzo sura ya pili mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Nitaruka hapo. Sawa, kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, inaonekana hakuonekana wa kumsaidia nani? Adamu aliyefanana naye. Kwa hiyo kumbe Mungu alimpa, unajua Mungu mwanzo alimpa Adamu kila kitu, sawa? Yaani alimpa utajiri, alimpa wanyama, alimpa kila kitu, yaani alimpa utajiri, lakini bado Adamu alikuwa na feel kwamba hakuna mtu wa kufanana naye, yaani hakuna mtu wa kumsaidia, sawa? Kwa hiyo unaweza ukapata kila kitu, lakini ukikosa mwanamke wa kufanana na wewe au mwanaume wa kufanana na wewe, unahisi kama vile umekosa kitu fulani. Umeona? Biblia inasema kwamba, anasema hapo kwenye 20 na ngapi tumesoma 20, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Kwa hiyo Mungu akaona kwamba kuna mapungufu kwa nani? Kwa Adamu. Maanake kuna kampani inakosekana kwa Adamu. Kulikuwa na kampani ya ndege, kampani ya wanyama wa kufugwa, kampani iliyokuwa imzunguka ya misitu mizuri, maua mazuri, kama wadada wanavyopenda maua. Yaani wanapenda sana maua, akiangalia maua wanayapenda sana wadada wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata yeye Adamu alikuwa akiangalia maua, akiangalia wanyama, akiangalia vitu, bado still anaona kama vile hakuna kampani nzuri ambayo inamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akagundua kumbe kuna nini? Kuna upungufu kwa Adamu, kuna shida, sawa. Akamletea usingizi mzito. Baada ya hapo naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi akaitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Umeona? Maanake kumbe mwanamke ni seme ni toleo au ametwaliwa kutoka kwa nani? Kwa mwanaume. Unaona jinsi ambavyo maneno ya Adamu yalikuwa mazuri, kwamba huu ni mfupa katika mfupa wangu, ni nyama katika nyama yangu. Alikuwa anaonyesha maneno yana furaha ndani yake, sawa. Alikuwa anawataja watu wengine, wanyama, ndege, uoni Adamu alikuwa anawataja kwa furaha, lakini inapofika kwenye swala la mwanamke anasema huu ni mfupa katika mfupa wangu, hii ni nyama katika nyama yangu. Maanake kuna furaha iliyotengenezwa ndani, anaona sasa kufanya nini? Kukamilika, sawa. Na kama Mungu angekuwa asingemuumba mwanamke, unajua nini kingetokea kwa Adamu? Maanake Mungu asingekuwa amemuumba mtu kwa mfano wake, sawa. Yaani unapokuwa mwanamke na mwanaume wanapoungana pamoja, huo ndio tunakamilisha mfano wa Mungu kwa mtu. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mfano ukiwa na upande wa mwanaume, sawa. Mfano Mungu waga ana pande mbili, sawa. Kuna upande ambao tunaita upande wa hukumu, mkono wa kuume kwa ajili ya hukumu, sawa. Alafu kuna mkono wa kushoto kwa ajili ya nini? Ya rehema, sawa. Kwa hiyo tuna mkono wa upande wa kuume kwa Mungu kwa ajili ya hukumu, lakini tuna upande wa kuume wa kushoto kwa ajili ya nini? Ya rehema, sawa. Mfano ukifanya kosa, sawa, ukafanya kosa afu ukapelekwa labda polisi, ukawekwa lock up, sawa, pelekwa polisi ukawekwa lock up. Akienda baba yako, sawa, na mama yako wamekuja kukuona, utasikia baba anaanza kusema mpumbavu sana huyu, weka jela hata miezi 2 kabisa ajifunze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wanaume kuna hiyo inaitwa judgment side, sawa, au upande wa hukumu, yani kwamba weka jela ajifunze huyo mjinga kabisa. Lakini mama anaweza akapika chakula kizuri kabisa ambaye hajawahi kukupikia, afu akakupelekea wewe ambapo umefungwa, yaani umefanya kosa, sawa, mama akakuletea chakula kizuri kabisa, akaanza na kukubembeleza, pole, jikaze tu utatoka. Akaanza kumshawishi na baba, baba fulani, yaani unakubali kabisa mtoto ateseke huko, ila umefanya nini? Umefanya kosa. Kwa upande wa mwanamke unakuwa ni kama merciful side ya nani? Ya Mungu, sehemu ya rehema ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Mungu pia ana upande wa hukumu, Wa nini? Wa rehema. Kwa hiyo kwa mwanaume na mwanamke wakiungana ndio tunakamilisha ule muonekano wa Mungu wa kufanana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tunategemeana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo issue ya marriage, issue ya ndoa, mahusiano, uchumba, urafiki ambao unapelekea mahusiano hadi ndoa ni kitu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Amen.
Mimi hapo ninaweza nikasema sababu nitatoa mbili, alafu nitaelezea tu kwa uchache. Kwa sababu gani ndoa za sasa hivi kama Wakristo zinalalamikiwa?
Andikeni jamani.
Kwanza, ule upendo wa kwanza umeondoka, yaani tumepunguza kule kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Tukimpenda Mungu tutazishika amri zake, na kati amri zake pia ni neno lake pia, si ndio? Kama tutalishika neno lake ndani kule, najua Mungu ameongelea ndoa, na katika taasisi ambayo Mungu alianzisha ya kwanza kabisa ni ndoa, hakuanzisha kitu kingine chochote zaidi ya ndoa.
Amen.
Kwa hiyo kama tukizingatia na kumpenda Mungu, tukazishika amri zake, ndoa zetu kama Wakristo hazitalalamikiwa, kwa sababu vitu vingi sana tutakuwa tunavifanya kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu nyingine ninaweza nikasema ni kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima hiyo ndoa iwe na malalamiko tofauti na zamani. Zamani hata ukiongea na wazee wetu hawakuwa wanafanya hivyo vitu, na sio tu tuongelee zamani. Nikisema upendo wa kwanza umepotea, ina maana kumpenda Mungu kumepotea. Sasa hivi tunafuata tamaa za mwili, maana Biblia inasema tunatakiwa tuongozwe kwa Roho, kama hatutafuata tamaa za mwili. Kwa hiyo kama sasa hivi tunaongozwa na miili yetu, lazima ndoa zetu ziwe na matatizo. Kwa hiyo sababu zangu ninaweza nikasema ni mbili: upendo wa kwanza umepotea na kushiriki tendo kabla ya ndoa.
Wakaribia kusema kwamba hapa nimekuwa na kwamba muda umefika sasa wa kuoa au kuolewa, natakiwa kufanya maombi ili Mungu akuonyeshe aliye wako, kama alivyosema Adamu kwamba huyu ni nyama katika nyama zangu, ni mfupa katika mfupa wangu. Haleluya! Kwa hiyo inatakiwa maombi, Mungu akuonyeshe aliye wako kabisa, Mungu ambaye amemuumba kwa ajili yako. Amen.
Amen.
Heshima, watu hawaheshimiani, yani hawana utii, wanaona wote wako sawa, wanalingana. Yani kwa mfano mwanaume akisema kitu akapanda juu, mwanamke naye anapanda juu, yaani unakuta kuna ugomvi. Nafika pa wakati ndio wanapigana, yani hamna heshima, hamna utii, wote wanajiona wako sawa.
Amen. Kuna michango ya watu wawili hapo.
Katika hilo jambo kuhusu mahusiano, kitu cha kwanza ninachokiona na vingine pia nimeshavipitia. Vijana wengi au mabinti wameshaingia katika ule uhalisia wa kidunia, na kingine ambacho kinasababisha hii ndoa aweze kuvunjika au katika mahusiano aweze kukatika ni ile kukataa kujishughulisha na neno la Mungu au kufuatia neno la Mungu. Utakapokuwa ukifuatilia yote, ukifuatia neno la Mungu, itakusaidia sana katika uhusiano na katika ndoa. Lakini katika ukifuatia kimoja ndio kuacha ule upande mwingine. Lakini ukifuata ule upande mwingine, kuna wakati mwingine unakuta ule upande unakupoteza, wakati mwingine ule upande mwingine unakufaidisha.